Halmashauri ya Wilaya ya Sikonge iliidhinishiwa bajeti ya shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, fedha kutoka serikali kuu. Ujenzi wa hospitali umekabiliwa na changamoto ambazo zimepelekea ucheleweshaji wa ukamilishaji wa ujenzi kama ifuatavyo. Wizi wa vifaa vya ujenzi ambapo jumla ya nondo 90 ziliibiwa na nondo 12 zilikamatwa. Kesi iko mahakamani na
Nani alikuwa mlinzi hapa na nani mlimweka hapa ambaye alikuwa anaangalia hizo? Kwa sababu I'm aware kwamba kuna nondo zimeibiwa hapa. Nondo zinaibiwaje hapa na system yetu iko hapa na kuna watu wamekabidhiwa hicho kitu? Nataka kujua na mmezisecure au kama hamjazisecure mtazipata, na hasara hiyo nani anaibeba? Engineer, sogea hapa.
Abena. Saiti zote tuna walinzi ambao wanalinda
Walinzi wa kwenu, wa mtu ambaye mmemchukua au wa nani?
wa kampuni.
Sasa kwa hiyo mmechukua hatua gani kuhusu hizo nondo? Ngapi Martha?
90.
Martha 90. Nondo 90 zimeibiwa hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wale wezi wote walikamatwa na kesi iko mahakamani.
Nani anabeba hiyo hasara?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulichoambiwa kampuni wameimarisha ulinzi, walinzi wameongezeka hapa.
Sikiliza. Mwambie mtu ambaye umempa kazi kwamba nimeibiwa hapa nondo 90. Zimeondoka hapa. Uhu, wewe kama nimeibiwa nondo 90 na wewe ndio uliweka walinzi hapa, zisipopatikana mimi nakukata kwenye hela yako. Alafu pia ukionyesha tabia ya kuibiwa ibiwa hivi na kuondoa, ndio unamwambia na ulimgombeza.
Nilimgombeza.
Ulimgombeza?
Ndio.
Eleza ulivyomgombeza.
Nilimwambia wewe mlinzi, tabia ya kuleta walinzi wako hapa hawalindi vifaa vizuri, nitakuchukulia hatua. Na kuanzia hiyo siku nikamwambia yeye ndiye aanze kushinda hapa site, kulinda vifaa vyote na walinzi wake, na kuhakikisha vifaa vyote haviondoki hapa. Vitakapoondoka tutamchukulia hatua.
Yuko wapi huyo mtu mwenyewe? Nataka aje hapa. Huyo ambaye chuma zimechukuliwa, nondo zimechukuliwa, ambaye mmempa kazi, yuko wapi? Yuko wapi?
Kampuni ya ulinzi ile kwa
Mkuu wa wilaya, hiki kitu ni muhimu. Lazima tujue sasa kwamba kampuni iliyokuwako ya ulinzi inafanya hapa iliwekwa na halmashauri au iliwekwa na mkandarasi anayejenga hapa? Yaani yule kwini
Ni ya halmashauri inalinda majengo yote.
OCD, mkuu wa polisi wa wilaya, unaifahamu kesi hii?
Naifahamu.
Watuhumiwa mmewakamata?
Walikamatwa na kesi iko mahakamani.
Msipoangalia Sikonge, mwenyekiti wa halmashauri watachukua chukua huu dokozi huu unaoripotiwa ni ule ambao umejulikana. Hatuambii ule mwingine ambao hata leo usiku tulipokuwa kuna kucha hapa wametuibia. Kama mtu anafika mahali ni kampuni na kampuni hamuiamini, unamwambia bwana, wewe umekosa sifa za kuwa mlinzi wa mali zangu hapa, kwa heri, unamuondoa. Nyie mniibia nondo hapa, alafu huyo huyo mnamtumia tena, mnaendelea kuendelea naye. Cha kwanza lazima aturudishie nondo zetu zote. Kata kwenye ile hela ambayo unampa hapa, alafu mwambie hivi, mimi sasa nishakushtukia. Umeelewana Martha?
Ndio.
Ndivyo tunavyoishi. Kama ni kampuni kama inakosekana hapa Sikonge, njoo Tabora pale, chukua kampuni leta hapa. Wale waliokamatwa na hizo nondo nao mmewakamata, mmesukuma ndani.
Ndio.
Kamata hao wote, somba wote, weka ndani, sukuma ndani. Tumeelewana? Wote unaenda kafuatilie wewe, uulize uliza tu, ulize uliza tu, kama anafanania weka huko, mtakwenda kujuana kule ndani.
Sawa, nimekuelewa.
Natamani sana mtu anyoshe mkono aseme, mkuu, hiyo hatua unaotaka kutuchukulia mimi siko tayari. Alafu mama, chukua huyo mtu. Kwa hiyo tumeelewana hapo. Sasa tusimuone mtu. Nenda mkapigie hesabu zenu. Ni pamoja na wewe engineer. Kwa sababu hao watu hujawasimamia vizuri. Na hii tatizo hili tunaliona ni tatizo linazidi kukua kukua. Hapa watu wote ambao wanahusika katika hizi kamati za manunuzi hapa, wao ndio ambao tutakwenda. Ile ya kwanza ile nishasema. Yule mtu mlimpa kazi ile, mtamkata hela zote. Hii hasara mnayozungumza hapa mtakata hao watu. Kwa sababu wao ndio walitakiwa wapangiane zamu. Bwana leo zamu yako kukaa hapa. Msiniangalie kwa huruma, hakuna cha kuniangalia kwa huruma hapa. Mimi nabeba dhamana.
Ndio.
Sasa kazi hii iko kwenye finishing. Hapa tunataka hapa kwa sababu tarehe ngapi ile ya kwetu mama? Tarehe ngapi ile?
28.
Mwezi huu wa sita.
Huu wa sita.
Alafu uendelee ututoke hapa alafu nani? Sikiza Martha. Mtaitisha shift hapa mbili. Ili jengo ile halijakamilika, hatujaenda kuangalia kule. Unaambiwa tu kwamba tuko kwenye finishing na nini, itachukua muda hapa tarehe 28 ni kesho kutwa. Nyie mmejibandika ya kwenu hapa, mmesema sijui mwezi Julai na nini, hiyo ni ya kwenu. Ile tulionayo sisi ratiba haisemi hivyo.
Ndio.
Leta standby generator hapa, ifungwe hapa, mafundi wafanye kazi usiku na mchana hapa.
Sawa.
Ndio utaondokana na hili tatizo hapa. Vinginevyo haitawezekana. Tumeelewana?
Ndio.
Mbona unaitikia kinyonge?
Hapa ndio mkuu.
Engineer, unasikia kitu nazungumza hapa?
Nakuelewa mheshimiwa.
Nasema weka standby generator hapa, fanya kazi usiku na mchana. Nyie mnakaa hapa mnabembelezana na watu hapa, mmezoeana hapa, hakuna kazi inayoendelea hapa. Na mkae chonjo. Hiyo hela niliyosema ya kukata na nini, nenda kafanya verification mkuu wa wilaya. Twende huku. Twende kwenye maji. Twende sisi kwa. Mimi sioni mfumo hapa. Sioni provision hapa. Huyu anakuambia hivi haiko kwenye mchoro. Mimi nikija hapa sasa angalia habari ya mchoro, savings zako zote utapeleka kule. Sitaki kusikia habari ya kutindua hapa. Tumeelewana? Hakuna kutindua. Engineer uko wapi?
Niko hapa.
Nataka na mashimo kule nikute mmeweka kabisa na zile chekecheke na kila kitu na mviringo lote lote mmetengeneza pale. Oh, hutakuwa na mahali pa kuweka mzigo. Onyesha, leta tofali. Niache nichukue mwenyewe. Uko vizuri. Twende zetu. Nenda kule nani RMO, msome kule. Huyo ndio alikuwa anachukua matofali huyo, mwachana naye huyo. Wa mkoa, nataka watu wa mkoa tu. Mwalimu Doto, mnisomee huko. Watu wa wilaya kaa pembeni. Watu wa halmashauri kaa pembeni. Mkandarasi kaa pembeni. Soma huko. Angalia kwenye karatasi. Wape wa mkoa, wapelekee watu wa mkoa kule. Huyu ni technician ndiye anasimamia hii kazi hapa. Jengo la kisasa kama hili linajengwa mwaka 2019 linakuwaje na mchirizi? Tunataka kitu plain kizuri kinapendeza hivi. Mtu akija hapa akikaa hospitali hana wasiwasi kuhusu kupona kwake, anasema hapa nitapona. Tunaona kwenda unakuta hospitali imekaa ya ajabu ajabu, mtu anakuambia bwana, huyu mgonjwa tukimwacha hapa tutamkuta kweli huyu? Kumbe ni majengo tu yanamuogopesha pale, anaangalia majengo namna, anaona majengo ni ajabu ajabu.